Kweli kweli kweli.
Moja kwa moja tukielekea katika nchi ya Nepal ambako vurugu zilizosababisha waziri mkuu wa Nepal KP Sharma Oli amejiuzulu kufuatia hasira kali ya umma baada ya vifo vya watu 22 waliouawa kwenye makabiliano kati ya polisi na waandamanaji waliokuwa wakipinga ufisadi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ofisi yake, zimetaja kujiuzulu kwake kumelenga kufungua njia ya kupatikana kwa suluhisho la kikatiba kufuatia maandamano makubwa yanayoongozwa na vijana yaliyosababishwa na tuhuma za ufisadi ukithiri na marufuku ya mitandao ya kijamii ambayo sasa yameondolewa. Maandamano hayo yaligeuka kuwa ya vurugu siku ya Jumatatu baada ya maelfu ya waandamanaji, wengi wao wakiwa wamebeba mabango yaliyokuwa na maandishi kuwa ni vijana wa kizazi cha Gen Z walioingia barabarani jijini Kathmandu. Hata hivyo, inakadiriwa kuwa watu takriban 200 walijeruhiwa katika makabiliano hayo ambapo polisi walitumia gesi ya kutoa machozi, magari ya maji na kuwatawanya waandamanaji hao na hata risasi za moto. Inasemekana waandamanaji hao walivamia kuta za jengo la bunge na kulichoma moto na majengo mengine ya kiserikali na magari ya maafisa wa serikali zimechomwa moto, kitu ambacho kiliendelea kujaza hasira kwa waandamanaji kutoka katika nchi hiyo ya Nepal. Tuambie kwa mtazamo wako, serikali inatakiwa ijikinge kiasi gani na ifanye nini kwa raia wanakuwa na hasira kali, hasa kwa kutokuona maendeleo katika baadhi ya maeneo yao na vitongoji vyao? Usikose kabisa kucomment, lakini pia na kulike. Hii ni TV MWK.
Kweli kweli kweli.